Alikuwa mbunge kule Ngong. Mimi sina mengi, nimekuja hapa kuandamana na Deputy President tukifanya ziara ya kanisa na tukiinua nchi yetu kwa mambo tofauti. Kwanza niseme huyu mbunge wenu ni rafiki yangu sana, lakini tunakosana kitu moja tu. Saa yote akikuja bunge kwanza, akienda kwa president kwanza, akienda kwa deputy kwanza. Sasa mi namuuliza, anataka barabara yote, damu yote ikuje hapa kwanza? Kwa hivyo sio yeye ako na shida, ni nyinyi. Sasa ya mwisho, pia mimi ni Mgwasi. Mimi nimeoa msichana kutoka hapa Maili Saba, Muluya original, na ananichunga vizuri. Na ninaambiaga speaker, unanipatia mara mingi kuongea kwa sababu mimi ni shemeji. Nikienda kumalizia, nataka niseme naibu wa rais, ninakushukuru kwamba ulichagua mama wewe na rais kuwa waziri wa afya kwa Jamhuri ya Kenya kutoka Trans Nzoia. Na baadhi ya waziri wale wanafanya kazi ni huyu mmoja anaitwa Nakhumicha. Na tumesema afya, tunataka kila Mkenya apate bima ya afya. Wale walikuwa wanalipa 500 sasa ikuwe mia ngapi? 300. Na Nakhumicha ndiye amepanga hiyo kazi. Haki ya Mungu ni yeye amepanga. Situpigie yeye makofi. Nikimaliza, Your Excellency the Deputy President, nimesikia iko mashida mengi hapa, ukitatua wewe na rais mtaenda mbinguni straight.
Asante Mheshimiwa Ngogoyo. Nikaribishe mbunge wa Manyatta, Mheshimiwa Mukunji, karibu.
Asante. Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency, the Governor of Trans Nzoia, Senators, wabunge, our bishop, our retired bishop, pamoja na mapadri wote, pamoja na wananchi na wadosi wa Trans Nzoia, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Gitonga Mukunji, mimi ni mbunge wa area ya Manyatta kule Embu, upande ya kule Mount Kenya, na mimi nasemanga form ni kujituma, na nimekuja hapa nikiandamana na Deputy President kukuja kufanya kazi ya Mungu, kuhakikisha mmepata kanisa, na nimefurahia sana leo kufika hapa. Mimi kitu moja najua na Trans Nzoia ni nyinyi ni watu wangwana. Nilikuwa napiga hesabu ya wale viongozi mliweka kwa viti, nikaona mlipiga balancing upande ya opposition, mkapiga balancing upande ya serikali, ndio serikali iweze kufanya kazi. Na ningetaka kusema Deputy President, kama kuna kitu unafanya ya maana ni kuzunguka nchi mzima ukiunganisha watu wetu. Tafadhali tupigieni Deputy President makofi. Na kama kuna kitu utalipwa marandufu kwa sababu ya kazi yako mzuri ni kutushughulikia upande ya the next generation of this country. Vita yako maneno ya pombe haramu, maneno ya drugs si yetu sisi, lakini ni ya wale wananchi ambao watakuja kuendelea after sisi tumeenda. Nataka kushukuru hiyo kwa sababu ni muhimu. Ya mwisho niseme nimefurahia pia kama Mkatoliki kuwa katikati yenu. Mimi ni Mkatoliki, nimetoka parish inaitwa Karau na niko katika Diocese of Embu, mahali Cardinal John Njue ametoka. Na tuko bunge na hawa wabunge wenyu wote pamoja na spika wenu, tuko katika caucus ya Catholic Members of Parliament. Na naona sasa tutapanga bishop pia kule akuje ahubiri kule bunge, tufurahie maneno yake mzuri. Na ya mwisho kabisa, Your Excellency, ni kusema huyu mbunge wenu pamoja na senator na wale viongozi mmechagua waendelee kudumisha amani katika Trans Nzoia, ndio maendeleo ya serikali ya Kenya Kwanza ifike huku kwa wingi na tuendelee mbele tukisonga mbele. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante Mheshimiwa Mukunji. Tafadhali nataka mchukue kila mtu dakika 2 so that tupatie naibu wa rais nafasi ya kuweza kuongea na hawa wananchi. Nitakaribisha mbunge wa Kajiado South, Mheshimiwa Parsinah.
Aya, asante sana. Naomba tufanye hivi watu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Bishop ambaye ametuhubiria na washirika wenzangu, nataka kusema kwamba ninatoa nafasi hii pia kutoa shukurani kwa Mungu na kumshukuru Makamu wa Rais kwamba ameonelea vyema kuja washiriki sehemu hii. Kwa majina kama venye mwenzangu amesema senior, naitwa Sakimba Parashina, mimi ni mjumbe wa Kajiado South. Sisi ndio tuko na mlima Kilimanjaro pande ile na Amboseli National Park. Mimi nataka kusema kwamba nimekuja hapa nimeona mazuri. Ja mgeni akija anapeanaga macho. Na mimi nimeona hii dance imefanywa hapa, hii dance ilikuwa salama. Na pia nimeona leo kwa mara ya kwanza nimehubiriwa na Bishop. Tena naona neno imetolewa hapa, Bishop alikuwa pia ni mzungu. Hii neno imetoka vizuri, tumeipata vizuri mzungu wetu, tumekupenda. Kwa kweli tumefurahia sana. Ya mwisho, Your Excellency, jana tulikuwa Murang'a na kwa kweli unaunganisha nchi yetu ya Kenya kupitia pamoja na rais. Mimi ni mjumbe wa Azimio na tulikubaliana kwamba tushike serikali na wote tulipoangalia venye president anafanya na truthful man Mheshimiwa Riggy G, sisi tumeamua kwamba tupange pange watu wetu waweze kurudi mahali wanafaa kukaa. Mimi nikiangalia pande hiyo Waluhya mna bahati. Sababu si Wamasai na Waluhya ni kama ile injili tulihubiriwa ingine haikuwa injili salama. Hii injili ya sasa naona kama ninatupeleka mbinguni. Hii ninaona kwamba mko na waziri Susan, mko na PS Susan namjua Mageni, mko na speaker wa National Assembly na mko na namba 3 wa nchi, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Mimi nauliza Waluhya, jamani, ni nini ingine mnataka mpewe dunia hii ndio moja mshike Riggy G na Mheshimiwa Rais William Ruto? Ni wangapi wanasema kwamba 2027 tukiwaomba kwamba tubatizwe upya? Waluhya ni wangapi wanasema tubatizwe? Nataka nione mikono ya Mheshimiwa Rais. Mko sawa jamani? Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais tumeshukuru na naona kwamba Waluhya wamekubali. Tutakuja tukae na wao. Wamasai wamesema ni Kenya kwanza, tumesema tutashika rais na bado tuko na makamu wetu Mheshimiwa Riggy G. Asanteni sana na kazi ya Mungu tunaenda kuifanya. Tumejipanga na nyinyi mmejipanga jamani? Ni wangapi wamejipanga? Mungu wa uzima awabariki.
Asante Mheshimiwa Parashina. Hii watu ni communities yote siko hapa. Tuko na Waluhya, tuko na Wakalenjin, tuko na Wakikuyu, Jaluo, kila mtu yuko hapa, hata Turkana yuko hapa. Asante. Bas, nikaribishe mbunge wa Kesses, Mheshimiwa CPA Ruto. Karibu mheshimiwa.
Asante sana ndugu yangu Pukose. Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Speaker na ni kiongozi wangu kule Bunge, Right Honorable Moses Wetangula, Waziri Tachika, waziri wetu wa afya Nakhumicha, kanisa tukiongozwa na Bishop Emeritus Groli Anthony, pamoja na wajumbe wote tumekuwa mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristu. Murembe, Murembe Gandhi. Asante sana. Kwa majina mmesikia naitwa Mheshimiwa Ruto, mimi ni mjumbe wa jirani hapa Uasin Gishu, eneo bunge la Kesses. Na kwanza kabla sijatoa udhuru yangu, mniruhusu kwanza niwape salamu za jirani Uasin Gishu kwa ujumla, msipokee. Ya pili, naibu wa rais, nikiwa hapa niko nyumbani, watu wa Trans Nzoia na Uasin Gishu ni jamii moja. Tangia sisi ni wakulima, sisi ni mandugu, sisi ni madada. Mimi nikiwa hapa, wajomba wangu wako hapa maili 9 na sehemu hii ya Kobos, Korosi, sehemu hii yote ni nyumbani. Na leo nimefurahi pia kujiunga na wao kukaribisha hapa nyumbani. Naibu wa Rais, uniruhusu nikushukuru jambo moja na rais. Wewe wakati mlitembea nje ya Kenya, mliambia kanisa ambao walisimama na nyinyi na Wakenya wote kwamba hatutawaacha nyinyi. Na kwa uhakika kufika hapa siku ya leo umedhihirisha na rais kwamba ile neno mliahidi kanisa mtasimama na kanisa, leo mumeonyesha kwa sababu kwamba munasimama na kanisa na kazi ya kanisa. Ili tu niweze kukamilisha, naibu wa rais, kwa kuwa wakati na fursa si wangu siku ya leo. Mimi na tumetembea na wewe na umejionea sasa mashamba yetu yako tayari, kila mahali tumelima, msimu wetu wa kupanda umewadia. Na rais, tunashukuru kwa kuwa tayari Ile registration ya wakulima waliregister tayari imefanya kazi, arafa imefika kwa wakulima. Tayari mbolea iko tayari kusambazwa. Changamoto peke yake iko ni kwamba yule ambaye aliregister shamba yake eka 10 ama eka 20, ile arafa anapata mbolea ile ameandikiwa kuja kuchukua ni chini mno. Kama shamba yako ni eka 20, unapewa magunia 20 ya mbolea. Na sisi kama wakulima hapa gunia moja, gunia eka moja tunabana na gunia 2. Tunaomba kwamba hiyo mambo inyoroshwe, kwa kuwa tuko tayari kulisha nchi ya Kenya, tuko tayari kushughulikia uchumi ya Kenya iweze kwenda mbele kama wakulima, na hiyo ndio our contract with this Republic of Kenya, na tunashukuru kwa uongozi wenu mwema. Kwa hayo na mengi, nataka kusema asante. Tukae namna hiyo, sisi Trans Nzoia na Uasin Gishu tutasimama pamoja, Kenya isimame. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Ruto, hapa ni Koros tu. So huko Koros kwa mashemeji yako. Bas, waje nikaribishe Mheshimiwa Wambilianga. Karibu Mheshimiwa, ambaye ni jirani wetu.
Asante sana Mheshimiwa Bishop wetu Glory ambaye ametusomea misa ya leo. His Excellency the Deputy President, Mheshimiwa Riggy G, Speaker wangu wa National Assembly ambaye pia ni party leader wangu, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, CS wetu Nakhumicha, His Excellency the Governor, wabunge wenzangu na Wakristu kwa jumla, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu za Bikira Maria. Mimi ni Mkatoliki halisi, ndio maana natumia hayo maneno. Tuna furaha sana kwa sababu ya mwaliko ambao tumepewa siku ya leo. Nikiwa mbunge wa Bungoma nilialikwa na huyu mwenzangu ambaye ni chairperson wa Ford Kenya hapa, na nikasema lazima nifike. Amekuwa kikwazo sana, hata kule bungeni tuko na yeye katika kampsi, ametualika wengi, lakini nasimama hapa kuleta rambirambi za wenzangu akiwemo Secretary General Chikati ambaye amekuwa na sisi, lakini kwa sababu ya kushikika hajafika. Tuko hapa kwa sababu ya kanisa, na sisi Wakatoliki tunaamini tukiwa na jengo mzuri huwa tunafanya kanisa mzuri, si ndio? Na leo tumekuja kuchanga, sio kusema siasa. Tumekuja kuchanga. Asante sana na Mungu wa amani akawabariki. Thank you.
Asante jirani wetu Mheshimiwa Wambilianga. Tuko na mjumbe wa Kitui South, Mheshimiwa Rachel Nyamai.
Asante sana Daktari Pukose, kupitia kwa naibu wetu wa rais, spika wa bunge letu la kitaifa ambaye ni bosi wangu kwa sababu mimi niko katika ile tunaitwa speaker, inaitwa Speakers Panel, Cabinet Secretary Health, the Governor and all protocol observed. Mimi natoka kule Kitui. Naitwa Rachel Nyamai. Nilienda bunge mwaka wa 2013 pamoja na mbunge wenu, na ninataka kusema ya kwamba leo tuko hapa kusindikiza Deputy President ambaye ametukaribisha kuja kufanya kazi ya Mungu. President na Deputy President wametufundisha ya kwamba tufanye kazi ya Mungu kila wakati, na hakuna mtu ambaye amewahi ishiwa kwa kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu hiyo tuko hapa na tutajenga kanisa. Jambo la pili, jana tulikuwa na mkutano mzuri sana kule Murang'a, na tulikuwa wabunge 127 kwa mwaliko wa Deputy President, na tumekubaliana kufanya kazi pamoja. Mimi nimechaguliwa kama mbunge wa Jubilee na nimetoka hapa na jambo moja kutoka kwa Bishop. Ametuambia tuseme ukweli mchana na usiku. Na ningependa kuencourage wale ambao walikuwa kwa Azimio kama mimi. Mimi ni mbunge wa Jubilee na nataka kuambia ya kwamba tushike mkono rais wetu kama vile ambavyo tumeamua, tumsaidie kufanya kazi ya afya ambayo inaongozwa na dada yetu hapa ambaye anafanya kazi mzuri. Tumsaidie kufanya kazi ya ujenzi wa manyumba, asaidie Kenya kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza ikishinda, sisi wote tunashinda na wananchi wetu watafurahia. God bless you.
Asante Mheshimiwa Rachel Nyamai. Nikaribishe mbunge wa Embakasi North, tunamuitanga Buda, Mheshimiwa Gakuya.
Asante sana Daktari, the Deputy President of the Republic of Kenya, the clergy, the Speaker of the National Assembly, Governor of Trans Nzoia, CS, Health, all protocols observed.
Watu wa Trans Nzoia, tusalimiane hewani, tusalimiane hewani. Asante sana. Majina yangu ni Gakuya, mimi ni mbunge wa huko Nairobi, huko kunaitwa Embakasi North, na mimi si mgeni sana hapa. Hapa nimetembea mara ingine na ingine, na nimezunguka huko msururu wa kutafuta kura wakati wa Mwai Kibaki, wakati wa Uhuru, na wakati huu bado tuko kwenye harakati. Yangu kwanza ni kuwashukuru kwa sababu ya kushikilia ukulima, kwa sababu kitu muhimu sana ni kuondoa njaa katika nchi yetu ya Kenya na kuwa na stoko ya chakula kwenye akiba zetu. Na nyinyi ni wakulima, hasa wakulima wa mahindi. Na washukuru, nashukuru serikali kwa kuwa na subsidy ya fertilizer, na hiyo subsidy tukawa na mvua, Mwenyezi Mungu akatubariki, na hiyo imetupatia mazalisho ya chakula mpaka unga imeteremka kule, ilikuwa kule 200 imeshuka. Na mimi nawauliza rotuba yenu muendelee kuweka bidii kwa ukulima, kwa sababu ukulima utatuondoa kwa shida mingi za njaa. Ile ingine tu ni kusema tuko pamoja wa Kenya, tuungane pamoja, tufanye kazi kwa bidii, tujenge nchi yetu pamoja. Na hiyo tu ndio tutajitoa kwa mashida na kwa mashinda zetu za kiuchumi. Na nikirudi Nairobi niwasalimie, mtanipa salamu zao. Asantini, nimekuja tujenge kanisa pamoja nanyi na tutashikiliana pamoja na tuko tayari kujenga kanisa pamoja. Thank you.
Asante Mheshimiwa James Gakuya. Nikaribishe jirani wetu kutoka ng'ambo hiyo, Mheshimiwa Samuel Chumel Moroto.
Bas. Asante sana. Asante sana kiongozi ambaye anatuongoza hapa, askofu ambaye ni rafiki yangu. Hata mimi pia ni askofu ya Mafuta Pole dini ya Roho Afrika. Leo tunaendelea. Nataka niseme Your Excellency the Deputy President, Speaker wangu, Governor wetu wa hapa, waziri wetu wa afya, pamoja na wenzangu wote ambao wamekuja kwa ajili ya kanisa. Leo hatuna maneno mengi, yangu tu ni mawili. Kusema Your Excellency, sisi wakati tulikuwa tunafanya campaign area hii, unajua wakati unasema kitu tunataka kutekeleza kwamba hiyo kitu imefanyika. Tulikuwa tunasema kuna mama mboga, kuna mtu wa bodaboda, tunainua kutoka chini kwenda juu. Na leo tuko kwa kanisa na tulikuwa tukizunguka kwa makanisa. Wacha neno la Mungu isimame kwetu. Wewe ni Mkristo, hata mke wako juzi alikuja kutusaidia kanisa ya ELCK kule Sigor. Na tukanajua kwamba hata Mheshimiwa Rais kwake mama ni kiongozi wa kanisa na yeye pia ni mtu wa kanisa. Yangu ni kusema kwamba na tufanye ili haki mwishowe, wakati tunaenda 2027 tuchukue makura yote, hakuna ambaye atabaki nyuma, kwa sababu tunahitaji hao watu. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Naibu Rais, nataka niseme kitu moja. Nataka nishukuru sana mjumbe wa hapa kwa ile kazi ambayo alikuja. Mbeleni hapa hakukuwa na kalika, watu walikuwa wanapikana, lakini jamaa alipoingia akashikana na sisi na wale wengine MCS wenye walikuwa siku hiyo. Huwezi kupata shida hapa sasa kwa sababu watu ambao kitu kimoja. Na tunataka Kenya watu wafurahie. Hata Kapenguria is cosmopolitan area. Hatuwezi kusema kwamba oh, Pokot peke yake nini, na hali kila mtu yuko huko. Katika area yangu mimi wanasema kwamba ikiwa tunachukua committee hata ya budget hii ni ya CDF, tunachukua kutoka kila kabila ili ajue kwamba community ile kuna mtoto mdogo ambaye hana pesa. Hapo ndio tunataka tuangalie, na tunataka kuona kwamba amani imeingia hapa, na tunaambia ninyi sasa tutaketi chini kuona kwamba mama mboga na mtu wa bodaboda ainuke kuliko mtu mwingine yote. Wale matajiri walikuwa juu wakuje chini, yule wa maskini akuje juu. Mungu awabariki, asante sana.
Asante Mheshimiwa Moroto. Naibu wa Rais, huyu Moroto pia ni bishop ya kanisa inaitwa Mafuta Pole. Hapa tunaita tini ya Msambwa. Asante. So waje nikaribishe mbunge wa Emuhaya Digir, Mheshimiwa Johana Ng'eno.
Asante, asante Mheshimiwa Pukose, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na Mheshimiwa Spika, Wakubwa wa kanisa wakiongozwa na acting bishop, ama alisema yes, retired. Nataka niseme na wajumbe wenzangu na mheshimiwa governor wa area, karibu nisahau, na ni mtu yangu, tuko na deni na yeye. Nataka niseme siku ya leo tu tumekuja kuomba na Mwenyezi Mungu, na tumekuja pia kusaidia kwa minajili ya ujenzi wa kanisa. Na mimi sitasema mengi, nataka tu niseme watu wa kwanza, watu ya Trans Nzoia, tumekuja kusaidiana na nyinyi siku ya leo tujenge kanisa ya Mungu. Ndio wakati tunaomba Mungu pia atusikie na mambo yetu yenye tunaomba. Mheshimiwa Naibu wa Rais, niko na jambo moja tu ama miwili. Sisi kama wajumbe tulipoletewa bill ya manyumba, tulichukua jukumu under Article 118 kuzunguka Kenya hii mzima kuuliza hawa wananchi venye wanataka, na tulisikia mambo mengi sana. Kwanza kuhusika na levy, ya pili ni kuhusika na jinsi hizo manyumba zitajengwa, na ya tatu ni kuhusika na jinsi hizo manyumba zitapeanwa. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu wa Rais kwamba tumesikia maoni ya hawa watu wote na tutaijadili na tutaleta bungeni, ndio tujadili bungeni alafu tuipitishe kama sheria. Lakini ile kitu Mheshimiwa Naibu wa Rais yenye ilitokea kwa mambo yote ni kwamba watu wanataka manyumba. Tulienda mpaka maslums, tulienda mahali kwingi Kenya hii, na ile jambo ambao wananchi wanataka ni manyumba. Ya pili, vijana wetu wanataka ajira, kwa sababu wengi sana hawana ajira, na walikuwa wanatarajia kwamba hii mambo ya manyumba italete ajira mingi. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tumejipanga na tunaenda kupitisha hiyo sheria ndio hawa wananchi wapate manyumba. Na kwa hiyo kamati yangu niko na Mheshimiwa Luke, niko na Mheshimiwa Kakai Bisau, hawa ni watu yangu ya mikono kwa hiyo kamati yangu, na tutahakikisha kwamba hiyo tutapitisha hiyo sheria, alafu nchi yetu ifurahi. Ya mwisho nataka niambie watu ya Trans Nzoia, tufanye kazi na serikali, tusaidiane na tuhakikishe kwamba yale vitu ambao rais wetu William Samoei Ruto aliahidi wa Kenya ihakikishe kwamba tumeipitisha, ndio Kenya yetu isonge mbele. Na kwa sababu tumekutana na rafiki yangu wa zamani, siwezi kaa bila kutaja kidogo kuhusu huyu gavana wa area hii. Nilikuwa natarajia tukutane na yeye kwa mahali ingine ambayo sio kanisa, kwa sababu huyu jamaa alinitesa sana. Huyu mtu wenu huyu haidhuru, ipo siku tumekutana.